Na mtazamaji, kesho ikiwa ni tarehe 6 Januari mwaka wa 2024, kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa na baadhi ya wanaharakati pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu hapa nchini Kenya, ni kwamba kutakuwa kunafanyika maandamano makubwa hasa kwenye miji mikuu kama kule jijini Nairobi pamoja na kule jijini Mombasa. Maandamano ambayo ni ya kuendelea kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto kukomesha visa vya utekaji nyara na pia mauaji ambayo yanazidi kutendeka hapa nchini Kenya. Mwishoni mwa mwaka wa 2024, mtazamaji wangu, kuna baadhi ya vijana ambao walitoweka kwa kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Na tarehe 30 ya Disemba mwezi wa 12 mwaka wa 2024, hawa wanaharakati pamoja na haya mashirika ya kutetea haki za binadamu hapa nchini Kenya walijaribu kuingia kwenye maandamano wakitaka haki ya wale vijana ambao walitekwa nyara waweze kuachiliwa mahali popote ambapo wameshikiliwa na serikali. Lakini mpaka sasa, mtazamaji wangu, hakuna juhudi zozote ambazo zinaoneshana ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ipo tayari kukomesha hivi visa vya utekaji nyara, na badala yake hata, mtazamaji wangu, ndio mambo yanazidi kuharibika zaidi. Vijana na miili ya watu ambao walikuwa wamepotea mwishoni mwa mwaka wa 2024 imeanza kupatikana imetupwa sehemu tofauti. Na kwa hivyo, mtazamaji wangu, mambo kama haya yanaendelea kuwakasirisha na kuwakwaza wananchi, kuwalazimisha wananchi kuendelea kuandamana. Kwa mara ya kwanza, mtazamaji wangu, Januari kesho ikiwa tarehe 6, wananchi watakuwa wanaingia kwenye maandamano. Huu mwaka, mtazamaji wangu, kesho ndio itakuwa mara ya kwanza maandamano ya kumpinga tena utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo, mtazamaji wangu, hawa waandamanaji wako na mpango wa kufunga barabara kubwa pale jijini Nairobi na pia kule Mombasa, jambo ambalo litalemaza shughuli. Ukikumbuka ya kwamba siku ya kesho shule zitakuwa zinafunguliwa, na kwa hivyo wanafunzi wanatarajiwa waanze kurudi shuleni. Kwa hivyo haya maandamano yanaandamana na kurudi shule kwa wanafunzi, na kwa hivyo endapo barabara zitafungwa kama kule jijini Nairobi pamoja na kule Mombasa, huenda shughuli za usafiri zikatatizika na pia biashara zikafungwa, wakihofia fujo ama ghasia ambazo huenda zikatokea. Traffic on major roads heading to Nairobi Central Business District is expected to face disruption on Monday, January 6, as activists remain adamant about proceeding with their planned protests. Monday 6 will be the mother of all protests in Kenya. It will even dwarf last year's 25th June protest. We expect all abducted citizens will be freed. Abductions and intolerance must end in Kenya. Kwa hivyo, mtazamaji wangu, kesho tayari maandamano yamepangiwa na sasa itakuwa ni makabiliano kati ya maofisa wa usalama ambao watakuwa pale jijini Nairobi CBD ili kukomesha hawa waandamanaji wasije wakaendelea kuandamana, kwa sababu nayo ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa Inspector Jenerali pale jijini Nairobi anasema ya kwamba yeye hajaarifiwa kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho. Kwa hivyo ni maandamano ambayo sio halali, na huenda sasa maofisa wa usalama nao kwa upande mwingine wakatumia nguvu zaidi kukabiliana na hawa waandamanaji. Na pia, mtazamaji wangu, kuna huu ujumbe kutoka kwa mmoja ya wanaharakati hapa nchini Kenya ambaye amekuwa mstari wa mbele pale kwenye mtandao wa kijamii wa X, huyu Francis Gaitho. Kuna ujumbe ambao ametuma hasa kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakilegea kuhusiana na kutokea kwenye maandamano kama siku ya kesho. Na ameandika na akasema ya kwamba Monday 6 January 2025 is not just another day. It is a critical juncture in our nation's history. If you choose not to participate in the anti-government protests, you risk living under oppressive conditions for the next 2 decades. This protest represents your singular opportunity to demand change and reclaim your rights. You must think independently.
Do not let others manipulate your decisions or be swayed by those who profit from status quo. Reflect on the folly of following blindly. If Americans had been so foolish as to heed the advice of their celebrities, they might have supported a figurehead devoid of true leadership. Kwa hivyo mtazamaji wangu, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Francis Gaitho, mmoja ya Wakenya ambao wamekuwa wakikosoa na kuikashifu hii serikali ya William Samoei Ruto, hasa kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara kwa vijana ambao wanaonekana kuikejeli, kuikosoa na kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale kwenye mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, hapo jana kuna ujumbe ambao tuliweza kupata kutoka kule jijini Mombasa, kutoka kwa wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha pale jijini Mombasa ambao walikuwa wamempea William Samoei Ruto masaa 24 ili ahakikisha kwamba wale vijana ambao walitekwa nyara wameweza kuachiliwa mahali ambapo wanaendelea kushikiliwa sasa hivi. Na sasa muda umeyoyoma, hakuna dalili za kuoneshana ya kwamba hao vijana wametokea. Na sasa hawa vijana ambao walikuwa wamesema hawa vijana wasipoachiliwa wataingia kwenye maandamano siku ya kesho, ni baadhi tu ya wananchi ambao wako tayari kubadilisha vile ambavyo wananchi wanaendelea kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana. Serikali inakana na inabaki kimya, ni kama hakuna jambo lolote ambalo linaendelea, ila ilhali mtazamaji, wananchi wanaendelea kulalamika kuhusiana na uongozi mbaya wa William Samoei Ruto. Okiya Omtatah pia mtazamaji wangu ni mmoja ya viongozi ambao walionekana kutokea kwenye maandamano yaliyopita ya tarehe 30 Disemba mwaka wa 2024, na huenda kesho anatarajiwa kujiunga na wanaharakati wengine pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu ili waendelee kudai haki kwa hawa vijana ambao walitekwa nyara mwezi wa Disemba mwaka 2024, huku familia za hawa watoto ambao walitoweka wakiendelea kutafuta usaidizi kwa serikali. Inaonekana juhudi zao zinaendelea kudidimia. Serikali haionekani kama inajishughulisha na kujua ni kina nani ambaye aliwateka nyara hawa vijana. Serikali hata haijakuwa ikienda mpaka mahali hivyo visa vilitendeka kufanya uchunguzi wowote. Kwa hivyo mtazamaji, wananchi wanaendelea kuamini ya kwamba ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo inajihusisha na hivi visa vya abductions na mauaji kwa wananchi ambao wanaonekana kuikosoa na kuikashifu hii serikali ya Kenya Kwanza. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho. Je, haya maandamano ambayo unaona yameanza kutokea huu mwaka, unaona ni maandamano ambayo yataleta mageuzi yoyote katika uongozi wa William Samoei Ruto kumshinikiza kusimamisha baadhi ya haya mambo, ama ni maandamano ambayo hayatofua dafu? Kwa sababu ni kama sasa hivi William Samoei Ruto amekuja kuyazoea haya maandamano ya mara kwa mara kwa Wakenya ambao wamekuwa wakidai haki, Wakenya ambao wamekuwa wakidai mishahara, Wakenya ambao wamekuwa wakidai maendeleo. Yaani yeye ni kama amekuja kuzoea kuishi na maandamano katika serikali yake. Lakini sasa kuna ili jambo la dharura ambalo sasa wananchi hawataki mzaha kabisa. Vijana kupotea kiholela holela, wananchi hawawezi wakakubali jambo kama hilo. Mtu akijaribu kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto unapata kwamba ametoweka na ijulikani mahali ambapo alipo. Alafu serikali inasema ya kwamba haijui na haijajihusisha kwa haya mambo ya abduction, lakini kimya chao ni kumaanisha kwamba huenda inajua mahali ambapo hawa vijana wameshikiliwa mpaka sasa. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.